Nambari wani ni CCM.
Jamani, nambari wani.
Nambari wani.
Katibu wa Siasa na Uenezi CCM wilaya ya Meru mkoani Arusha, Comrade Kennedy Danford Mpumilwa amehani msiba wa Luciana Petro Karo uliotokea katika kijiji cha Kiwawa, kata Imbaseni, wilaya ya Meru. MWENEZI CCM Meru ametoa gari la kusafirisha mwili wa marehemu kutoka hospitali ya Leganga, kata Usa River hadi katika kijiji cha Kiwawa pamoja na kutoa salamu za rambirambi kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi ili kuwafariji wafiwa. Comrade Kennedy amewataka wananchi kujitokeza kushiriki kikamilifu uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji unaotarajiwa kufanyika tarehe 27 mwezi wa 11 mwaka huu. Hata hivyo, amewaomba wananchi kuwachagua viongozi wanaotoka CCM kwani ndio viongozi bora na imara. Pia amewasihi wananchi kuendelea kuliombea taifa.
Basi na mimi kwa niaba ya familia hii ambayo tumepatwa na msiba niseme neno kwa ajili ya ndugu zetu ambao wamekuja kutufariji, mwenyekiti wa kijiji na katibu mwenezi wa wilaya na wajumbe wengine ambao mmeongozana pamoja, naamini mko zaidi ya wawili. Lakini basi kwa kuwaunganisha wote hatuwezi kuwashukuru mmoja mmoja. Niseme kitu kwamba ni kweli kwamba familia hii tumepatwa na misiba mitatu iliyofuatana, lakini miwili imefuatana zaidi. Hii iliyofuatana zaidi ni kwamba siku ya Jumanne tulizika hapa na jana tulikuwa tuanue Tanga, lakini ule muda tunajiandaa kuanua Tanga, mama ambaye pia alikuwa hospitalini siku moja kabla ya mazishi alilazwa, na yeye kawa jana Mungu amemchukua. Kwa hiyo badala ya kuanua Tanga tukaunganisha kuanza msiba upya. Haikuwa kazi rahisi, kazi ya huzuni, kazi ya maumivu, lakini pia ni kazi ambayo haina maandalizi kama ulivyosema katibu, kwamba hatukuwa na fungu lolote la kwamba tutamzika ndugu yetu yule wa kwanza na ndugu yetu wa pili. Kwa hiyo lilipotokea hili la pili pia kweli kibinadamu kwanza tuliumia, lakini kifedha pia tulijikuta kwamba hatuna. Yeah. Kwa hiyo tukaanza kushikana ndugu jamaa na marafiki kuona kwamba tunafanikishaje msiba wa mama yetu. Tumejikuna kwa kiwango kidogo na tukawa na mapungufu makubwa. Lakini niwashukuru pia mwenyekiti wa kijiji ambaye pia alipoona tumepungukiwa ametusaidia vitu kadhaa ikiwemo ili haya matenti ambayo tuko ndani yake na kesho tutayatumia, lakini pia na viti, lakini pia alituahidi pia kutakuwa na usafiri. Kwa hiyo kwa niaba ya familia pia nichukue nafasi hii pia kumshukuru mwenyekiti na kamati yake kwa ujumla. Tunasema asante sana, Mungu awabariki sana. Lakini la pili pia katibu, tukushukuru kwa kile ambacho umekiahidi. Ninajua mwenyekiti aliko na wewe upo hapa. Kwa hiyo kupitia mwenyekiti alichofanya na wewe umo, lakini na hiki ambacho umetuahidi kwamba kesho utafanya, najua pia uongozi uko pamoja. Kwa hiyo tushukuru kwa hiyo ahadi, na tuombe tu muendelee kutusaidia kwa sababu ni kweli kwamba mahitaji ya hapa bado ni mengi na hatujaweza kuyakamilisha, na kesho tunapokea ugeni mkubwa kwa ajili ya kushirikiana kumzika mama yetu. Kwa hiyo kipekee tuwashukuru, tuombe tu tuendelee kushirikiana kwa yote ambayo yatakuwa huko mbele, hata kesho ikiwezekana muwepo tuweze kumzika mama pamoja, hata kama sio wote, lakini inawezekana baadhi wakawepo. Mje basi tushirikiane kwa ajili ya kufarijiana. Kwa kweli kikubwa sisi tunahitaji faraja, tunahitaji kutiwa moyo, tunahitaji kuombewa, tunahitaji kusaidiwa, kwa sababu ni kazi ambayo haina bajeti, haina maandalizi. Kwa hiyo tunaendelea kuwashukuru. Mungu awabariki sana kwa pale mnapotoa. Ni kweli kwamba sisi ni wananchi wenu, hatuna mahali ambapo tunaweza tukawakwepa na nyinyi mkatukwepa. Tuko pamoja. Amina.
Nambari wani ni CCM.
Jamani,